Shida tu ilitokea wakati nilikuwa napiga simu and then mtu mwingine anachukua simu. Sometimes iko off. Nikipiga video call and then napata achukui.
Nani alikuwa anachukua simu ukimpigia?
Ni kijana, I don't know kama ni brother yake. So maybe I'm going to know that.
Oh, huyu mwenye alisema ati wacha akuje asomee huku.
Huyo mwenye sasa alikuwa anasema alikuwa ameitwa shule ingine kwa hapa karibu, akasema waje asomee hapo. Is a technical institute.
Oh.
Sasa nikaona hakuna haja achukue nyumba na niko na nyumba kubwa.
By the way, definitely, yeah.
Yeah.
So hapo kwa kumwambia mpate mtoto akapeana excuses, alikuwa anakuambia aje?
Alikuwa anasema lazima kwanza tujipange. Unajua huwezi pata mtoto kama bado kila hakuna vitu. Huyu mtoto atakuja, for example tuseme kama school fees. And then I was wacha nimpe nafasi, unajua sometimes women have to say. So nilimpea time and then sasa na I think this is the best time now. Naenda tufanye some one two and then nimuulize ile plan yetu iko aje and then nisikie maoni yake yatakuwa gani tena.
Hello, hello guys, once again, welcome to Ondieki Kenya. I am a guy, Ondieki Kenya. For those who come in for the first time, manze, make sure you subscribe. And for the returning subscribers, naambia I love you so much. So guys, uliona pale kuna story tulifanya pale, so ilifikia njiani, so mtaipata pale kwa ulebo, hapo ndo mtapata the other episode. So again, we are back, tuko hapa na fan wetu sana, amenitafuta sana, so ilikuwa the last week I guess, tuliongea naye akaniambia leo anatoka mission. So vile mnaona ni KDF ametoka mission, alinitafuta tu sana akaniambia Ondieki, si utokee, nimeona kazi yako safi. Unajua hii kitu tukitoka mission ni vizuri pia tu surprise familia, so ndo maana nimefika wakati ndo huu. So before tuende into nafsi kwanza, wacha kwanza tujue anaitwaje again, tujue vile tunaenda. So ukoaje Mr. KDF?
Yes, I'm good. Eh? I'm Mr. Mogaka Wycliffe.
Okay.
Yes, nafanya kazi na Defense Forces. So ndio nimetoka mission. It has been long. This is the sixth month.
Okay.
I'm supposed to go back to my house, though I have not informed them. So my wife so far hajui kama naenda, but tuliongea jana.
Oh, muliongea na bibi yako jana?
Tuliongea na yeye jana lakini sikumwambia kama naenda kwa nyumba. So it's like a surprise.
Oh.
Yeah. So that's why I want to go with you. Tumekuwa tukiongea na yeye and then alikuwa ameniambia kuna brother yake anakuja hapo. There is a school nearby here. Alikuwa ameniambia huyo brother yake anakuja kusomea hiyo shule lakini atakuwa ana operate kutoka kwangu. Then nikaona there is no need achukue nyumba ingine na niko na nyumba na ni brother yake. So it's like nimekuwa nikipiga simu then brother yake ndiye amekuwa akichukua simu. So nikipiga video call napata iende through, ananipea back camera. Sasa sijui tufanye aje, but let's go home in the house.
Oh, yaani ukimpigia video yaani hataki kuonekana hivi anageuza.
Haonekani and then anapeana excuses, me excuses like yako shy. So sikuwa najua na mtu ni mtu nilikuwa naamini sana. So ni kama surprise. Let's proceed to the house and then we get to know more.
Unajua nimeshangaa kwamba kusikia bibi yako anakuambia ako shy aje, kwani mmedate for how long?
Tumedate, this is the second year. We even planned to have a kid, but so far we don't have even one. So
Oh, bado hamjaamua kukuwa na mtoto?
yeah, sahii hatuna mtoto. So I think we are planning to have one soon. Yeah, sure.
Oh, wewe ndio umeamua kwamba mtoto baadaye mtulie kidogo ndo mpate ama?
No, nilikuwa nimemwambia unajua hii kazi yetu ni ngumu sana. Unaweza enda mission unamaliza 2 years and then inakuwa ni kazi ngumu. So kupata mtoto mapema ni kazi ni vizuri.
Oh, yeah.
Nilikuwa nimeongea na yeye and then she was giving excuses tuwache tujipange kwanza. But I think this is the best time. Wacha tuende kwa nyumba and then hiyo tutasuluhisha baadaye.
Oh.
Yeah.
So nimesikia ukisema hujamwambia kwamba unafika, alafu kuna wazazi maybe umewaambia unafika.
Wazazi nimewaambia side yangu, lakini sasa side ya kwao sijaongea.
Oh, alafu wazazi wake hujawaambia, lakini mmejukuana nyumbani, umeenda kwa wazazi, yeye amekuja kwa wazazi yeye ama bado?
Kwa wazazi wake sijaenda, lakini kwetu tushaenda. Ndio tulikuwa tunataka kuplan then siku moja maybe we pay their parents first.
Oh, sasa yeye amekuja kwenyu but wewe ndo hujaenda kwao.
Kwao sijaenda. Maybe soon we are planning to go there.
Oh.
Yeah.
That's good kama umemchukua kwenyu. That's good. Uko serious na yeye tu kabisa. Naona mnataka kufanya mambo serious tu kabisa.
Yeah, mimi nampenda, hata tulifanya wed. Nampenda sana. Lakini sasa kuna venye najiulizanga maswali. Nikipiga simu mbona iendi through? So hiyo ndio nataka kujua tu.
Oh. So issue ni unampigia simu iende through, alafu kitu ingine ni
Video call achukui, anasema ako shy. Sasa hiyo ndio nataka kujua na alikuwa ameniambia kuna brother yake kwa nyumba. So I want to confirm, ndio maana nikaamua wacha tu ikuwe kama surprise.
Oh.
Yeah.
That's good. Alafu maybe business investments.
A business niko nazo mingi, but so far si zote nimemfanyia introduction. Hata kwa nyumba nimemjengea nyumba ni mzuri, nimefanyia parking hapo, hata kuna kagari kake nimemwekea hapo. So far kimaisha ako sawa.
Eh, umembuyia mpaka gari?
Yeah, hakuna gari ndogo. Yeah.
Eh, bana, najua kumbe bibi wa ma KDF pale mko sawa kabisa, mnafurahia maisha. Ama si kila mtu pale?
Si kila mtu, lakini sasa bande ya KDF kuna pesa. Kuna pesa na unajua sasa before utume hata mission kuna pesa inawekwa kwa account. Hiyo ndio nimetumia kufanyia investment, nimefungua biashara mbalimbali, ndio hizo natumia sasa. So far kuna kagari kadogo.
Oh.
Yeah.
So biashara umefungua fungua lakini hujamuweka, hujamu introduce.
Sijamweka kwanza na mpimo. Unaona sasa kuna time nilimwambia nataka kuwa na mtoto and then she was giving some excuses. Sasa ikabidi nimfanyie some way. So far tukienda tukielewana tukiwa na one kid and then we are going now to plan for that. I'm going to introduce her. Yeah.
Oh, that's a good idea by the because umeniambia you've got investment na hujamuambia. Najua ni kama mbona ukaamua kwamba usimchukue kwa biashara zote aziangalie angalie.
Hii ilikuja juu nilimwambia tukue na mtoto and then she was giving excuses. Nikaona then it raised a question like why is she saying like that? Then I decided wacha kwanza niweke mali yangu kwanza baadaye. And then hao wasichana unajua mabibi si unamleta tu, lazima umsome kwanza. So nampea period ya kumsoma. Bado namsoma lakini ni msichana mzuri. Tumekaa na yeye so far hajanifanyia kitu. Shida tu ilitokea wakati nilikuwa napiga simu and then mtu mwingine anachukua simu. Sometimes iko off. Nikipiga video call and then napata achukui.
Nani alikuwa anachukua simu ukimpigia?
Ni kijana, I don't know kama ni brother yake. So maybe I'm going to know that.
Oh, huyu mwenye alisema ati wacha akuje asomee huku.
Huyo mwenye sasa alikuwa anasema alikuwa ameitwa shule ingine kwa hapa karibu, akasema waje asomee hapo, is a technical institute.
Oh.
Sasa nikaona hakuna haja achukue nyumba na niko na nyumba kubwa.
Yeah, by the way, definitely, yeah.
Yeah. So wanaishi na yeye. Sasa nikipiga simu huyo kijana ndiye amekuwa akichukua simu. And then sasa nikijaribu kupiga video call and then anasema ako shy. Haonekani. So that's why nataka kuenda huko niingie kama surprise and then more tutajua tukifika ndani.
Oh.
Yeah.
So hapo kwa kumwambia mpate mtoto akapeana excuses, alikuwa anakuambia aje?
Alikuwa anasema lazima kwanza tujipange. Unajua huwezi pata mtoto kama bado kila hakuna vitu. Huyu mtoto atakuja, for example tuseme kama school fees. And then I was wacha nimpe nafasi, unajua sometimes women have to say. So nilimpea time and then sasa I think this is the best time now. Naenda tufanye some one two and then nimuulize ile plan yetu iko aje and then nisikie maoni yake yatakuwa gani tena.
Sasa ndugu yangu pale alikuwa anasema excuse aje? Sababu because sielewi mbona alikuwa anapeana excuse ya school fees. Kwani ulikuwa umemwambia umeshinda kulipa school fees?
Unajua hawa wanawake wanakuanga na mambo yao na wanatakanga sasa wao ndio kuongea kwa familia. So nilimpea time na unajua mimi sikuangi na time ya kukaa na wanawake sana. Time yangu ni kukaa huko kwa forest, kwa mission. So ndio nimerudi this round tena niende nimuulize, nisikie venye ataniambia sasa. Yeah.
Oh, ni vizuri. So mi nimetokea bro, vile ulinielezea ukaniambia unataka kuenda kusurprise bibi yako ukitoka mission. So mi nimetokea, hii ndio kazi yangu by the way. Hata pale wana audience wanaelewa. So mi tutaenda mpaka huko, utanionyesha njia tufike huko. Alafu tutajua nini next. Na huko kazi imekuwaje bwana? Unajua kwenda mission na urudi bwana, nasikianga.
Kazi ni ngumu, kazi ni ngumu nayo, lakini sasa si ni minajili ya Mungu tu. Ni Mungu. Huko kazi ni ngumu, tunajituma tu. Kazi ni ngumu sana.
Oh.
But sasa lazima unajua tujitume. Mwanaume lazima ajitume ndio at least familia ipate kitu ya kukula. Yeah.
Ndio najua Kenya nyinyi ndio inahitaji sana, nyinyi ndio mmeshikilia upande wa security.
Ndio maana umeng'ara hivi sababu ni zizi.
Ni kweli, ni kweli. Hata mimi ingekuwa hapa magoons wameingia kidogo pale, lakini nikiwa na wewe ndugu yangu hapa naona kila kitu iko sawa.
Ndio maana unaona hata watu wenye wanapita hapa wanapita na huko, hawapiti karibu. Hii uniform inaogopewa sana.
Si ndio?
Yeah.
Ni kweli. So leo ni hata nikitembea na wewe majumu kidogo hivi.
Uko safe kabisa. Si unaona hata nikipita hapo watu ni kama wanatafuta manjia. You are safe.
Oh.
Yeah.
Nimekubali. Alafu sasa ndugu yangu tukifika huko kwa nyumba maybe kitu mbaya uone kama hamuendani vizuri, msitake kuleta shida sana.
Hatuwezi leta shida juu unajua bibi yangu si mtu mbaya. Na najua ni mtu mzuri. Tukifika haina shida huyo.
Oh, so Oh.
Maybe hakuwa anapata time ya kuchukua simu ama alikuwa anaacha simu kwa nyumba and then anatoka kidogo. I think ni hiyo hiyo ndio issue. Si mbaya, ni mtu mzuri. Yeah.
Yani vizuri because unajua nyinyi bwana, vile mnakuanga nyinyi hamupembelezagi bwana. Hata sometimes unaweza kosa kunisikiza mimi mwenye tumekuwa na wewe hapa. Unajua wanasemanga afande si rafiki. Ati polisi si rafiki yako bwana. Kwani tunaweza kuwa na wewe leo alafu kesho yako unikute juom fulani hivi uni eh?
Hivyo ndio watu wanachukulia, lakini sasa character inakuanga ya mtu mwenyewe. Sasa kulingana na mimi najua venye najicontrol, lakini nikiwa kwa mission lazima nifanye kazi venye inatakikana.
Oh, hiyo yenye umefanyia training.
Yeah, hiyo lazima nifanye venye inafaa. Lakini ikifika ni mambo na familia na vitu zingine, urafiki tunayo. Kama saa hii tunaongea vizuri, si unaona mimi ni mtu mzuri. Sura ndio ni kidogo tu, lakini sasa kwa roho mimi ni mtu mzuri.
Ah, sura unajua mimi si sura, sisi wanaume hatuangaliangi sura ya mwanaume mwingine. Hiyo ni kazi ya wanawake, lakini though kuna wengine waangaliagi sura sababu najua mwanaume ni akili, mwanaume ni kujituma, vile wewe unapanga kazi yako ndo mwanamke anakukubali hivyo hivyo, lakini kama kuna mwenye pale anaangalia sura, hayo ni pande yake tu, mimi sijui. So ndugu yangu, umesema ni distance kidogo kutoka hapa, si ndio?
Ah, ni karibu tu, hadi ni kama tushafika. Ni karibu sana.
Okay.
Yeah, we are almost. Yeah.
So because we don't want to record other people wakiwa hapa, so director, sijui utakati kidogo tukifika kwa gate, alafu tutaanza kushoot tukipanda kwa nyumba stairs, si ndio?
Ah, ni sawa, tuende tu. Yeah.
Haya, tuende hivi.